Yeah, what's up guys? Kama kawa ni Radi aka The Game Changer na show kama K ni Tubonge Thursday, au sio? Mada ya leo ni naamini ya mazee, hakuna msee hajaijipata kwa situation ama kitu imemuhappenia ikabidi umekuwa motivation speaker, ukajipata umeanza maquotes, umeanza kumwaga hasira zako pale kwa mtandao. Yani ni ile yani unasemanga yani some souls must die, so huwezi share na msee, unapata tu mazee, yani umeamua tu unyamaze na story yako, ukanyange wewe mwenyewe, wewe ndo ulijipata, ilikuhappenia, huwezi share na msee, unajipata saa mazee umekuwa motivation speaker pale. So guys, pia then kwa hiyo situation, ni kitu gani ulido ndio kujitoa kwa hiyo noma ama kuovercome hiyo situation fulani, ama ni sacrifice gani ama tactic gani ushaitumia kujitoa kwa situation fulani? Sema maybe umepatikana mahali red handed, so ukaamua kutumia mauongo zako ama maujanja zako kujitoa kwa situation fulani. So guys, mada ya leo ni tupeane maujanja, ni aje, ni gani situation ushaijipata na ni ujanja gani ulitumia kujitoa kwa hiyo situation, hata maybe bila kuinclude msee. Sometimes seme like mostly unaweza pata msee maybe alikuwa anaenda place hivi, maybe akaporwa kila kitu, yani unaona, unaelewa. Then anaamua kukanyangi ile story ndio anajua akishare na mabeshte zake manze itakuwa ni aibu. So inabidi unajipea morali, unaona, unajipiga kifua, inabidi unasonga mbele, yani unatembeza ni kama hakuna anything imekuhappenia. So guys, ni situation gani ushaijipata ambayo ni noma ama ni tricky sana, na ni maujanja gani ulitumia kujitoa kwa hiyo noma ama kujitoa kwa hiyo situation? Ni tactic gani ushaitumia? Like mostly seme like kama kwa relationship naweza get hii na hii imehappen, lakini msee anajikakamua, mazee unajitoa, unaelewa? Yani situations ni kadhaa, not only in relationship, hata kwa viwanja, like mambo na story hustle na hapa na pale, msee amekimbiza mtaa hii na hii pale, unaelewa? Yani vitu kama hizo, you don't want to include wasee kama like familia hivi, mabro nini, unaelewa? Like lastly tulisemanga mwanaume ni kujiamini, mwanaume ni kujitegemea, like you don't have kwa kila kitu unashinda kusema huu hivi imehappen nini nini. Sometimes ni vizuri like ni poa kung'ang'ana ya like we ni msee unajitambua, yani we ni bazuu, unaelewa? So guys, comment zicome through kwa hiyo link. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Comment, share. Maze, let's make the Game Changer great. Venye mtazidi kunipa motisha, nitazidi kuwapa vitu moto moto zaidi, content kadhaa zina come through, au sio? Pale Facebook tafuta kama Radi Mkali Yule Mcheke, ama kuna page yangu pale najiita The Game Changer Collection 254. Pale tunauza maluku kali kali, tunauza mambo na utensils pale, tunafanya mambo na ma electronics, yani tunafanya biashara zote, yani tunavalisha wasanii. Kama uko na show ya, kama uko na shoot yako mazee, una link up na sisi. Tunafanya vitu safi, ukitaka mavixen ndo sisi hao pia, yani tunafanya kila kitu yani. So guys, support mada ya leo. Wacha tushare, tuende ka TBT kiasi, tukumbushane ni story gani, kwa noma gani, kwa situation gani ushajipata hectic hivi ama tricky hivi, lakini sasa ukatumia ujanja kujitoa ama ukatumia ujanja kuificha ile story, hakuna msee alijua.
So guys, ni situation gani hiyo na ni ujanja gani, ni tactic gani ulitumia kujitoa kwa hiyo noma ama kwa hiyo situation ama kuifunika, hakuna msee alijua? So guys, taka ulisema some stories must die. Basi wacha leo maze tufungue roho, au sio? Big up.